Jamani, habari zenu? Kwa jina naitwa Lakisha au unaweza ukaniita Laasha. So natokea Dege TV.
Dege TV, Dege TV, TV namba moja.
Nipo hapa nataka nipige stori muda mbili tatu na dadangu hapa, so nimuulize tu maneno machache kama huku anafuata kitu gani. So jambo dada.
Jambo.
Habari?
Niko sawa.
Jina lako nani?
Naitwa Esther.
Oh, eh. So nimefurahi kusikia.
Asante. Mimi nakaa Columbus, Ohio.
Oh, Columbus, Ohio.
Yes.
Oh, mazingira yenu yakoje bwana?
Ah, mazingira ya Columbus, Ohio iko sawa kuliko ingine ma state yote.
So, nimefurahi jinsi ulivyovaa. So, inaonekana wewe ni mwana kwaya.
Yeah, mimi ni mwanakwaya.
Oh, hongera.
Asante.
Unajishughulisha na kazi gani?
Ah, mimi niko mfanyakazi wa restaurant na pia niko mfanyakazi wa protocol.
Oh, wazazi wako wameridhia kufanya hiyo kazi?
Yes.
Oh, kazi nyingine tofauti ni ya restaurant, kuna kazi gani ambayo wewe unaifanya tofauti ni ya restaurant?
Nakuwa protocol like kama wewe pako maharusi nazoea sana kukuwa protocol kama vile wale watu wa kupanga sehemu kuwa sawa, kupana chakula, yeah.
Okay, sawa. Yaani umeridhia sana kwa kuwa na hizo kazi ambavyo unaniongelea hapa?
Yes, kwa sababu nazipenda sana na ndio zenyewe ziko ndani ya roho yangu.
Okay, changamoto gani ambayo unakuwa unapata kwenye hizo kazi zako?
Ah, changamoto ni nyingi sana. Wakati ya protocol unakuta kuna vijana wanakujaka wengi, hasa unakuta wanaanza kutia mauchafu nyingi, so wanaenda bila kutoa ile mauchafu.
So kila kazi inakuwa na changamoto zake, kila naweza nikakupa pole sana.
Asante. Ah, nadhani nachukua miaka 2 nafanya hiyo kazi.
Kazi ya restaurant ama yale ya kunani kwenye marusi?
Ah, ya restaurant na pia nikaanza ya harusi. Yaani nimefanya kwa mwaka, nilianza mwaka mmoja like kwa umoja. Sasa hivi na nadhani ishaeneza miaka 2 na nusu natumika hizo kazi.
So yani upo radhi kuacha hiyo kazi yako ama bado utaendelea na hiyo kazi yako?
Ah, sasa hivi sijakuwa razi, nimetamani sana kuiacha, lakini nimeona kuhusiana na shule iliweza kunizuia.
Okay, hapa duniani unapendaga uwe kama nani? Yani unapendaga uwe maarufu kama nani? Yani sio kifupi.
Ah, mimi napenda sana kukuwa dokta.
Oh, unapenda sana kuwa dokta?
Yes.
Oh, yani upo radhi kukuwa dokta?
Mhm, niko dokta.
Unapenda sana?
Yeah.
Basi unasoma?
Yes, nasoma.
Oh, yani unasubiri ukimaliza shule afu unaenda college yetu.
Yeah, Mungu akipenda naamini vile.
Hivi lakini kwenye college mnaendaga kufanya kitu gani?
Ah, tunaenda soma. Tunaenda soma.
Ah, maana mimi nasikiaga kila mtu nikimuuliza ukimaliza masomo utaenda college. Ya, kuna wengine maana wanaweza sema college nitaenda kufanya nini? So ndo maana niko nakuuliza hivi ili nijue college kunakuwa kitu gani, mnakwenda kufundishwa kitu gani?
So college iko tofauti sana na high school. College so unaenda kusomea kile kitu ambao unahitaji kufanya kama doctor, nesi na vingine vyote na kukua serious. Ndio.
Eh, nakuona upo maeneo kama fulani fulani hivi, sijui unafuata nini?
Ah, hapa tulikuja kusherekea mwaka mpya.
Oh, so yani mmekuja wangapi kama hivi?
Nadhani tuko wengi like 11, lakini wengine wangaliki ndani. Yeah. Yeah, nimefurahi.
So mimi nataka nikuulize kitu kimoja.
Haya, unaweza?
Una mchumba?
Hapana, oh my God.
Mbona sawa mimi kusema kama una mchumba unacheka sana, shida nini? Oh, yani swali langu imekufurahisha sana. Okay. Sasa unatarajia kuwa na mchumba lini?
Ah, Mungu akipenda. Yeah, akitaka.
Okay, sawa. Mungu anakuga kwanza na unajisaidia mwenyewe afu baada ya hapo na yeye atakusaidia pia. Kwanza wewe kwa Kwa ng'ambo yako ila, yani kwani unapanga uwe na mchumba lini? Yani kama siku gani, mwaka gani, ya mwezi gani? So vitu kama hivyo.
Hata hii Mwaka inawezekana, yeah, lakini sijui.
Okay, sawa. Watazamaji wa Dege TV, mzidi kufuatilia Dege TV, mzidi kushare, kucomment, kusubscribe, kulike. So vitu kama hivyo, mzidi kufuatilia online. Basi tumeishia hapa kwa leo. Bye.
Dege TV, Dege TV, TV namba moja.